وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea kwa mara nyingine katika darsa zetu za vitabu mbalimbali vinavyohusiana na upande wa aqida wa tauhid. Nasalullah at-tawfiq was-sadad. Na leo biidhnillahi alkarim tutaanza kitabu cha kitabu tauhid, tutaanza kusoma kitabu tauhid لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب النجدي رحمه الله تعالى. Na baadaye kama ilivyokuwa kawaida tutaingilia kwenye kitabu cha Sharh Sunna للإمام البربهاري عليه رحمة الله. Wa ama kuhusiana na kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, sana kumzungumzia au biikhtisar muallif wa kitabu kama ilivyokuwa kawaida kwa ahlul ilm, kabla ya kuingia kusoma kitabu wanaanza kumzungumzia au wanaanza kuzungumzia almuallif, kisha wanazungumzia almuallaf, wanazungumzia almuallif ambaye ametunga kile kitabu, alafu baadaye wanazungumzia kwa ikhtisar almuallaf, kile kitabu chenyewe ambacho kimetungwa. Kwa tutazungumzia almuallif naye ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi rahimahullahu ta'ala. Na kwa upande wa jina kama ilivyokuwa mashhur, anaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali, anaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali at-Tamimi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na mashhurun bismihi laysa bikuniyatihi, mashhurun bismihi. Nafahamu kwamba katika alamu Islam wanawachuoni au watu mbalimbali ambao ni alama katika Uislamu, kuna baadhi yao ni mashuhuruna bikunahum, wale ambao ni mashuhur kwa kunia zao, na kuna wale ambao ni mashuhur kwa majina yao. Mfano, kuna baadhi yao wamekuwa ni mashuhur kwa kunia zao mpaka majina yao hayajulikani. Mfano Abu Huraira. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu mashhur kwa hii kunia ya Abu Huraira mpaka jina lake hasala fiha khilafun baina ahli al-ilm, lakini mashhur ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu ta'ala anhu. Na kuna wale ambao ni mashhur bi asmaihim, mashhur kwa majina yao wengi, na wengine mashhur bi nisabihim, na wengine ni mashuhuri kwa nisba zao. Kalimam Malik ni mashuhuri kwa jina lake, Imam Malik jina lake, na al-Imam Shafi'i mashuhuru binisbatihi Shafi'i, jina lake ni Muhammad ibn Idris. Umeelewana? Muhammad ibn Idris Shafi'i, lakini mashuhur kwa Shafi'i. Kwa kuna baadhi ahlul ilm au baadhi alami al-Islam ni mashhuruna bikunahum, wamekuwa ni mashuhuri kwa kunia zao, na kuna wale ambao ni mashuhuru biasmaihim, kwa majina yao, na kuna wale ambao ni mashuhuri kwa nisab za makabila au za miji yao. Lakini Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab mashuhurun bismi Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Na amezaliwa rahimahullahu ta'ala kwa miaka ya Kihijiria, amezaliwa rahimahullahu ta'ala kwa miaka ya Kihijiria am 1115, 1115, 1115 Hijiria. Amezaliwa 1115, 1115, na amefariki rahimahullahu ta'ala 1206. Amefariki 1206 akiwa na miaka mingapi? Amezaliwa rahimahullahu ta'ala 1115 na amekufa 1206 rahmatullahi ta'ala alayhi, akiwa na miaka mingapi? Naam, 91. Min almuammarin, ni katika wale watu ambao Allah tabaraka wa taala amewapa umri mrefu, miaka 91 rahmatullahi taala alayhi. Na kwa miaka ya Hijria, yani amezaliwa mwaka 1703 na amefariki mwaka 1791 kwa miaka ya miladia, kwa miaka ya miladia rahimahullah. Amezaliwa 1700, sio zamani sana, 1703 na amefariki 1791 rahimahullahu taala. Na Sheikh Muhammad ndio ambaye yunsab ilaihi alfirqatu alwahabiyya. Sheikh Muhammad huyu ambaye tunazungumzia hapa ndio yunsab ilaihi alfirqatu alwahabiyya, ndio ambaye unasibishwa kwa wewe kundi la mawahabi. Mawahabi wananasibishwa na Sheikh Muhammad, wanasibishwa kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tumeelewana? Lakini uhalisia kama wanavyosema ahlul ilm ni kwamba alla hunaka firqatun tusamma bilwahabiyya, hakuna kundi ambalo linaitwa mawahabi, hakuna kundi au madhhab ambayo inaitwa mawahabi, sio kundi wala sio madhhab. Naam, naam. Sababu kuna baadhi yao utawasikia wanasema juu ya madhehebu ya mawahabi hakuna madhhab, na alfarq, tofauti baina ya firqa na tofauti baina ya madhhab. Madhhab mara nyingi inakuwa ni alabwab alfiqhiyya, katika milango ya kifiqhi, na firqa inakuwa mara nyingi ala alabwab al-i'tiqadiyya. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo wafuasi al-Imam Malik na wafuasi al-Imam Shafi'i na wafuasi al-Imam Ahmad bin Hanbal na wafuasi al-Imam Abu Hanifa, haulai madhahib, haya ni madhahib. Tumeelewana? Kwa wanaweza kila mmoja katika hawa anaweza kuwa katika Ahlus Sunna, kila mmoja katika hawa anaweza akawa katika Ahlus Sunna, akawa Hanbaliyun Sunni, akawa Shafi'i Sunni, akawa Hanafi Sunni, au akawa Maliki Sunni. Tumeelewana? Naam. Na ukisikia firqatu mathalan al-Asha'ira au al-Maturidiyya au as-Sufiyya, haya mara nyingi ni katika makundi ya itikadi. Haiwezekani kuwa Ash'ari Sunni, haiwezekani kuwa Ash'ari Sunni au Maturidi Sunni au Mu'tazili Sunni, haiwezekani. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo alwahabiyya laysat firqatan wala madhhaba, laysat firqatan wala madhhaba. Na walioanzisha kuwaita wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab au waliokubali dawa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba ni mawahabia, walioanzisha kusema maneno hayo ni masufi, walioanzisha kusema maneno hayo ni masufi wakiongozwa na serikali wakati huo, wakiongozwa na serikali ya ad-Daula al-Uthmaniya, Daula al-Uthmaniya, Ottoman Empire, ambayo ilikuwa inaongoza katika wakati huo, pia ilikuwa inaongoza sehemu za Al-Hijaz. Kwa hiyo Waturuki ndio ambao wamewabatiza wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuwa ni mawahabia. Na lengo ni lile lile, lengo ni lile lile kwamba kwa nini wamewaita wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba ni Wahabia? Litamthiri nnas minhum, litamthiri nnas minhum, kwa sababu ya kuwafukuza watu wasiwasikilize hao mawahabi, kama walivyosema baadhi ya ahlul ilm, alamatu ahli lbidaa alwaqia li ahli lathar. Kwa waliamua kuwaita majina mabaya kwa sababu ya kuwafukuza watu na wao. Na haina maana kwamba watu hawatonasibishwa kwa maimamu wao, kwa sababu wakati gani watu hunasibishwa kwa maimamu wao? Hunasibishwa watu kwa maimamu wao pindi watakapokuwa wale maimamu atau biamrin yukhalifu alkitaba wassunna, yani wakati watu wanasibishwa kwa imamu wao, wanasibishwa na imamu wao indama ata imamuhum bi shay'in yukhalifu kitab Allah wa sunnat ar-rasul alayhi salatu wassalam. Ikiwa atakuja imamu akasema jambo ambalo limetofautiana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati huo watakaokuja kushikamana na wao fayunsabuna ila dhalika al-imam, tumeelewana, watanasibishwa katika kwa yule imam, kama vile Ashaira nisbat ila Abi al-Hasan al-Ash'ari, Ashaira nisbat ila al-Imam Abi al-Hasan al-Ash'ari, kwa sababu al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari alikuja na kauli ambayo imetofautiana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wananasibishwa katika maneno wanayoanzisha maimamu wao, maneno ambayo ni batila, kama vile Al-Qadariya, kama vile Al-Qadariya. Al-Qadariya ni kundi, lakini qadari sio neno, sio jina la imamu wao, la jina la makula, maneno yao ya batil waliyaanzisha, fanusibu ila dhalika alkalam, tumeelewana, fasummu bi alqadariya. Au kadhalika Almu'tazila. Almu'tazila wameegemezwa katika kauli yao ya al-i'tizal. Al-i'tizal. Kwa hiyo kundi linaweza likapewa jina imma bismi imamihim au bismi maqulatihim alfasida, tumeelewana. Lakini Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah lam yati bijadidin, lam yati bijadid. Ama katika upande wa kifiqhi, kwa hiyo madhhab ya Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, المذهب العقدي كان سلفيا، المذهب العقدي كان سلفيا. أما المذهب الفقهي، أما upande wa madhhab الفقهي Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kana hanbaliyan, kana min alhanabila, ndio alikuwa katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbala rahimahullah ta'ala. Na katika mlango wa faida, min babi faida, hakuna ubaya kutaja faida mbalimbali eh. Sheikh Al-Imam Ahmad ibn Hanbal babake anaitwa nani? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal babake anaitwa naam, sina kutajia ni Muhammad Ahmad, babake anaitwa nani? Babake anaitwa nani? Katika ukisoma katika vitabu vya Ahlul Ilm kama faida, hakuna ubaya kufanya muraja yake. Ukisoma katika vitabu vya Ahlul Ilm kuna wale ambao nusibu ila ajdadihim, kuna watu ambao wamenasibishwa kwa babu zao kama vile Imam Ahmad ibn Hanbal. Yeye ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani, jina lake ni Ahmad ibn Muhammad. Hanbali ni babu yake, kwa nusiba ila jaddihi. Na kusema Ahmad ibn Hanbal, Hanbali ni babu yake, sio babake. Babake ni Muhammad, kwa ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani. Na Ibn Taymiyyah, na Taymiyyah jina lake nani? Taymiyyah jina lake Muhammad. Ibn Taymiyyah jina lake Muhammad. Sheikh asema Muhammad, nani na Khalid? Ahmad. Ibn Taymiyyah jina lake ni Ahmad. Ahmad ibn Man? Jina lake nani? Ibn Isa. Ahmad ibn Abd al-Halim. Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam al-Harrani. Taymiyyah wametofautiana wanawachuoni, wanasema ni ismu jaddatihi wa kanat wa'idha, ni jina la bibi yake, ismu jaddatihi Taymiyyah, wa kanat wa'idha, na alikuwa ni mtu mwenye kutoa mawaidha bibi yake Ibn Taymiyyah. Kwa Ibn Taymiyyah nusiba ila jaddatihi, ameegemezwa kwa bibi yake, wallahu a'lam. Tayeb, kwa hivyo al-Imam, tukirudi katika darsa, al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab madhhab yake ya fiqh kana ايش؟ Hanbaliya, ala madhhab al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala. Wa min bab al-faida, na katika mlango mwingine wa faida, wanawachuoni wengi ambao ni Mahanabila, wanawachuoni wengi ambao ni Hanabila, aktharuhum ndio walikuwa katika njia sahihi ya itikadi. Labda kuiweka sawa faida hii, aktharu man khadama bi'tiqadi al-Hanabila, Wengi katika wanawachuoni ambao wameihudumia itikadi ya Ahlus Sunna iliyo sahihi ni wafuasi wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Wa akthar man khadama alhadith ash-Shafi'i, na wengi ambao wamehudumia ilmu ya hadithi ni wanafuasi wa Imam Shafi'i. Umeelewa? Mashawafii wengi wanawachuoni wa Shafi'i ndio wanawachuoni wa hadithi wengi wao, na wanawachuoni wa Imam Ahmad ibn Hanbal ndio wanawachuoni wa itikadi. Mfano al-Imam ad-Daraqutni Shafi'i muhaddith, al-Imam al-Bayhaqi Shafi'i muhaddith, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani Shafi'i muhaddith, al-Imam an-Nawawi Shafi'i muhaddith. Wote hao vigogo katika hadithi, lakini mashawafi. Lakini wanawachuoni wengi wa madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal ulama fi madha? Fi bab al-i'tiqad, fi bab al-i'tiqad. Hadhihi kafaida sio kama faida. Tayeb, kwa hiyo Imam katika upande wa madhhabu alikuwa ni Hanbali, alikuwa Hanbali. Wa muallafatu, vitabu vyake ambavyo amevitunga rahimahullahu ta'ala, falahu kathirun min almuallafat, falahu kathirun min almuallafat, ana vitabu vingi ambavyo amevitungatunga, lakini sio vikubwa. Lam yuallifu mujalladat, hakutunga vitabu vikubwa, lakini ametunga mukhtasarat mufida. Mfano kitabu at-Tauhid. Kitabu at-Tauhid wanasema ahlul ilm, lam yuallaf fi babihi kitabun mithlu, hakujawahi kutungwa kitabu kinachohusiana na tauhidi mfano kitabu tauhid. Lam yuallaf fi babihi mithlu, hakuwahi kutungwa kitabu mukhtasar, kitabu kifupi ambacho kimechukuliwa ndani yake adilla min alqur'ani was sunna mithlu hadha alkitab. Kwa hiyo katika kitabu tauhid, katika masala ya tauhid, lakini kwa talibu ilm ambaye amekuja baada ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, basi inalazimika kwake kusoma kitabu at-tauhid, kitabu at-tauhid. Hata yuqal kuna mwanachuoni mmoja, Allahu a'lam kama ni yeye au mwingine, lakini wanachuoni wa Barahindi kama Sheikh Siddiq Khan al-Tannuji au mwingine, wallahu a'lam, ni katika wanachuoni. Tunafahamu kwamba Barahindi wengi katika wanachuoni ni Mahnafi mutaasiba, madhehebu yao ni Hanafia. Kwa alikuwa tayari ameshajazwa maneno dhidi ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba ni mtu mbaya asiyefaa, hata baadhi ahli ilm kafaru, wakamzingatia kwamba ni kafir, kwa alikuwa hamtaki hata kusikia, hampendi abadan. Lakini mmoja katika wanachuoni akamtumia hikma, akakichukua kitabu Tauhid, akakitoa jina, akakifuta jina la Muhammad ibn Abdul Wahhab, akakifuta jina, alafu akampa kama zawadi, akamwambia naomba kusoma hiki kitabu, wa uridu munakashataka ghadan ba'da salati al-fajr, na nataka tunakishiane kuhusu kitabu hicho kesho baada ya sala al-fajr tukutane. Akamwambia hadha. Yule bwana akampa kitabu, akaenda akasoma. Yule mwanachuoni akasoma kile kitabu akamaliza kabisa. Asubuhi baada ya salati al-fajr akamwambia tayari nimesoma kile kitabu. Akasema ma raaitu kitaban fil islam mithla, sijawahi kuona kitabu kinachosoma kimezungumzia Uislamu na tauhidi mfano wa kitabu kile, ni kitabu adhimu jiddan. Ile bwana akamuuliza atadri man muallifuhu, akamuuliza unajua nani mtunzi wa kitabu hicho? Qala la. Qala Muhammad ibn Abdul Wahhab. Qala kwamba yale uliyosoma yameandikwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kuanzia siku hiyo kana min almunasirin lilimam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa watu wametiwa maneno, lakini fi babu tauhid lam yuallaf kitabun mithlu, hakuwahi kutungwa kitabu kinachozungumzia masala ya tauhidi kama kitabu tauhid, kama kitabu tauhid ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. Kadhalika katika vitabu vyake mufida al-usul thalatha wa adillatuha, al-usul thalatha wa adillatuha, ile matni ndogo ambayo tunaisoma, lakini wallahi kama lau utaisoma matni ile na ukapata mwalimu mutamakkin, yani utafungukiwa na vitu vingi sana ma yataallaq bilislam, kwa sababu muallif rahimahullahu ta'ala unaweza ukasema katika kitabu kile lam yatruku shay'an mimma yataallaq bi arkani alislam, hajawahi kuacha kitu kinachofungamana na arkanu alislam. Ametaja Uislamu, ametaja zaka, ametaja aljihad, wa dhakara ashya kathira. Kwa ukipata mwalimu mutamakkin ukasoma kwake al-usulu thalatha, na kutokana na umuhimu wake hata wanawachuoni wakubwa ma darasu dhalika alkitab, Ghairi marra, mfano wanachuoni wakubwa Al-Imam Al-Albani mwenyewe amesomesha usul thalatha, Al-Imam Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah ma'a ghazarati ilmi, pamoja na ilmu yake nyingi aliyokuwa nayo amesomesha usul thalatha mpaka wanachuoni nani Al-Abbad sio amesomesha tu, kana adatuhu, yani kila mwaka anasomesha usul thalatha, kila mwaka yabda wa yantahi, yabda wa yantahi, kwa sababu ni kitabu ambacho ndani yake kuna fawaid kathira. Wakadhalika al-usul thalatha, na vyote hivyo ni katika tauhid, vyote vinazungumzia katika at-tauhid. Na min babi faida, wanachuoni wametofautiana baina al-usul thalatha wa adillatuha wa thalathatu al-usul, ni vitabu viwili tofauti au ni kitabu kimoja? Kwa wale ambao wanakumbuka mwanzo tuliposoma al-usul thalatha tulitaja maneno haya wanachuoni na tukasema wallahu a'lam kaannaha risalatun wahida, kwa tofauti tu ya majina, thalathatu al-usul na al-usulu الثلاثة وأدلتها والله أعلم. Al-usul الثلاثة na kashfu الشبهات, kashfu الشبهات. Kwa tukimaliza kitabu tauhid tutakuja kusoma ni kashfu الشبهات, au baadhi yao wanasema ni baada ya kusoma Fathul Majid. Unasoma vitabu vilivyotangulia, kisha unasoma kitabu tauhid, unasoma na Fathul Majid ambayo ni sharh ya kitabu tauhid, baada yake unasoma kashfu الشبهات. قال وكتاب أحاديث في الفتن والأحرار والقواعد الأربعة، والقواعد الأربعة كذلك tumesoma قواعد الأربعة، قاعدة nne na yote katika tauhid. Kadhalika المسائل الجاهلية, ndio المسائل الجاهلية, na kadhalika katika نواقض الإسلام. Hivi ni baadhi ya vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na al-usul sita, na al-usul sita. Hivi ni baadhi ya vitabu mashhur ya Sheikh Muhammad rahimahullah tabaraka wa taala. Tumeelewa ndugu zangu? Kwa hivyo vitabu hivi ambavyo vimetajwa mara nyingi natakiwa mwanafunzi avisome ala tariqati at-tasalsul, ala tariqati at-tasalsul, kitabu baada ya kingine, al-usul thalatha, qawaid al-arba'a, al-usul sita, na nawaqid al-islam, masail al-jahiliya, kitabu at-tauhid, fath al-majid, kashf ash-shubuhat. Atakayesoma wallahu a'lam kwa mwalimu ambaye ni mutamakkin akasoma fi hadha at-tasalsul fayakunu indahu ba'un fi at-tauhid, fayakunu indahu ba'un, atakuwa na mkono au ilmamun au ittila' fi masail at-tauhid, katika masail ya tauhid. Na hakuna ubaya kurejea zaidi ya mara moja silsila, kwa umeimaliza, hakuna ubaya kurejea zaidi ya mara moja silsila ya at-tauhid. Hadha ma yataallaq bil-muallif wa huwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Wa amma ma yataallaq bil-muallaf, ama yale ambayo yanafungamana na al-muallaf, nayo ni kitabu at-tauhid. Tunazungumza zaidi ya mara moja kwamba kitabu ala wazni fi'al mara nyingi huja kwa maana ala wazni maf'ul. Popote utakapokiona kumeandikwa kitabu ujue maana yake ni maktubun. Ma yati ala wazni fi'al yakunu ala wazni maf'ul. Kwa kitabu tauhid ay maktubun fi tauhid, kitabu tauhid ay maktubun fi at-tauhid. Kama vile firash. Firash ni nini maana ya firash? Sasa firash ni kitanda, sema kula ala wazni eh ala wazni fi'al, ala wazni fi'al, lakini kwa maana ya maf'ul. Kwa firash ni maana mafrush, firash kwa maana ya al-mafrush, ndio. Kwa mara nyingi kinachokuja katika wazni wa fi'al inakuwa kwa maana ya maf'ul, inakuja kwa wazni wa fi'al kwa maana ya maf'ul. Kwa hiyo kitabu kwa maana ya maktub, na kitabu kwa maana ya kitabu, maana ya maktub ay ma ruqa bil qalam. Kitabu maana yake ma ruqa bil qalam, ni kile ambacho kimeandikwa kupitia kalamu kwa lugha, katika upande wa lugha ndio maana ya kitabu. Ama tauhid, neno tauhid ama kitabu tauhid, at-tauhid ni masdar, at-tauhid ni masdar, na masdar ma yati thalithan. Anasemaje mtunzi wa Jurumia?
Almasdar ma yati thalithan fi tasrifi alfi'l, masdar ma yati thalithan fi tasrifi alfi'l. Daraba, kisha akasema mithlu daraba yadribu darban, kwa darban ndio masdar. Masdar ma yati thalithan fi tasrifi alfi'l. Kwa tauhid ni masdar na fi'li yake ni wahada yuwahidu tauhidan, ndio wahada yuwahidu tauhidan. Tumeelewana? Naam. Kwa at-tauhid lughatan masdar, masdar na maana yake tauhid ndio tunaingia kwenye kitabu, tunaondoka tena safari. Haya, maana yake tauhid yule ambaye hajaelewa anaruhusiwa kuuliza ndani ya darasa pia, hakuna ubaya kunikataza. Maana yake at-tauhid, maana yake katika upande wa lugha, ukiacha masdaria, ukiacha al-masdaria, maana yake ni ja'lu shay'i wahidan. At-tauhid ni ja'lu shay'i wahidan, ni kukijalia kitu kuwa hicho kimoja. Unasema wahada zaidun baitan, wahada zaidun baitan. Ulikuwa na nyumba na banda, kwa nyumba mbili tofauti, sio? Kwa akija akifanya yote kuwa ni moja, unasemaje? Wahada zaidun baitan, ay ja'alahu wahidan. Tumeelewana sasa? Kwa at-tauhid katika upande wa lugha ni ja'alu shay'i wahidan, ja'alu shay'i wahidan. Sawa. Kusomesha kuna hii faida nje kidogo. Kusomesha kuna namna fulani, namna kadhaa, lakini namna mbili wanazitumia baadhi ya wasomeshaji, baadhi ya walimu. Kuna mwalimu yumli litalabatihi imlaa. Kuna mwalimu ambaye ana, si Kiswahili nisemaje, anasomea imla, yumli imlaa, yani anasema kama hivi ninavyofanya mimi, hii inaitwa imlaa. Na kuna wengine yasrudu sardan, yasrudu maana yake anazungumza tu bila kujali wanafunzi. Kwa hiyo nazungumza hivi min babi imla, ili yule ambaye anaweza kuandika aandike pole pole. Kwa njia yetu ya kusomeshana itakuwa min babi min tariqati al-imla. Tumeelewa? Min tariqati al-imla. Lakini yule ambaye hawezi kuandika, kuna njia ambayo unaitumia mara nyingi inaitwa njia ya wanafunzi wanaitumia njia ya tafrigh. Hata yule mwalimu ambaye yasrudu sardan, wakati mwingine huwezi kumkamata wewe, unaandika wahada huku mwenzako kashamaliza kitabu kule, anafunika darasa. Lakini Allah ametufanyia wepesi kupitia al-ajhiza haya. Kwa hiyo ni hakuna ubaya mwanafunzi kuchukua simu yake au rekodi yake, baadaye kukaa nyumbani kuandika zile baadhi ya fawaid. Si maneno yote ya mwalimu unayoandika, unasikiliza, unaandika baadhi ya zile faida muhimu ili zisikutoke. Na jitahidi uandike kwa lugha ya Kiarabu, jitahidi kwa lugha ya Kiarabu, usiandike tafsiri ya maneno, hapana. Tayeb, idhan at-tauhid huwa ja'lu shay'i wahidan, at-tauhid huwa ja'lu shay'i wahidan. Na at-tauhid fi al-istilah kuna taarifu mbili, at-tauhid fi al-istilah. Na je, ni vizuri tuseme fi al-istilah au tuseme fi shara? Aya, tunasema at-tauhid fi shara. Wanasema ahlul ilm fi al-funun al-istilahiyya, katika fani ambazo sio za kisheria za kiistilah, tutasema istilahan. Mfano an-nahwu istilahan, an-nahwu istilahan. Tutasema mfano wal-hadithu istilahan, tutasema wasarfu istilahan. Lakini ilikuwa jambo la kisheria tutasema watauhidu shar'an walfiqhu shar'an. Ndio haya. Kwa hiyo watauhidu shar'an, tauhidi katika upande wa sheria kuna taarifu mbili. Taarifu ya kwanza ni mashhur, ifradu llahi bilibada. At-tauhid huwa ifradu llahi bilibada. Hiyo ni taarifu ambayo ni mashhur, ambayo hakuna ubaya kwa wanafunzi kama sisi kuianzia kuwa ni katika mwanzo huo, ifradu llahi bilibada. Lakini Ibn Uthaymeen anasema al-aula an yuqal ifradu llahi bima yastahiquhu min al-ibada. Anasema ifradu llahi bima yastahiquhu min al-ibada. Huyo Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah. Lakini hizi mbili zote ni moja, sawa sawa na Ibn Uthaymeen. Haya ambayo tumeyasema ni kumpokesha Allah katika ibada. Lakini al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, al-Imam Ibn Qayyim Rahmatullahi ta'ala alayhi ana taarifu nzuri ya tauhid, anasema nisbatu lwahdaniya lillahi ta'ala. At-tauhid huwa nisbatu lwahdaniya lillahi ta'ala, ni kunasibisha upweke kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Naam, hiyo ndio taarifu ya tauhid. Imma ifradu llahi bil ibada ni sawa, imma ifradu llahi bima yastahiquhu min al-ibada ni sawa, au nisbatu alwahdaniya lillahi ta'ala kadhalika ni sawa, zote ni sawa. Tayeb, kabla ya kuingia kwenye masala ya at-tauhid, ila kabla aqsamu tauhid kam? Thalatha. Aqsamu tauhid thalatha: tauhid ar-rububiyyah, tauhid al-uluhiyyah, tauhid al-asma was-sifat. Kuna kigawanyo cha nne, na kigawanyo cha nne ana mambo sawa. Almutabaa. Tayeb, anasema Sheikh hapa tauhid almutabaa, mashaallah. Kuna kigawanyo cha tano, tauhid ar-rububiyyah, tauhid al-uluhiyyah, tauhid al-asma'i was-sifat. Hizo ni tatu. Sheikh akasema tauhid almutabaa ya nne. Kuna ya tano? Hamna ya tano? Tukumbuke tauhid al-hakimiyya, tauhid, msiandike hiyo, inatajwa lakini inakosolewa, inatajwa kwa ajili ya kukosolewa. Tauhid al-mutabaa na tauhid al-hakimiyya hadhihi li ghairi sahiha. Tauhid ni vitatu, ijapokuwa kuna baadhi ya ahlul ilm au baadhi ya waandishi wametaja tauhid al-mutabaa, lakini Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yule mwingine Abu Ibrahim Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi amekosea hii tauhid al-mutabaa, sema hapana. Limadha al-amrayn? Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, wana wachuoni ma ahad min ahli al-ilmi dhakara hadha, hakuna yeyote katika wanawachuoni ambaye ametaja hadha al-qism min at-tauhid. Jambo la pili, ikiwa katika mutabaatu rasul min at-tauhid au tauhid al-lughawi, yani tauhid al-mutabaa maana yake ni kupokesha kufuata, yani usimfuate isipokuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana yake, usimfuate isipokuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hal hadha tauhid shar'i, tauhid shar'i au tauhid lughawi? Kwani tauhidi, ngoja tuone, tauhidi min al-a'mal min al-a'mal adh-dhahira au min al-a'mal al-batina? Min al-a'mal al-batina, min al-a'mal al-batina. Kwa tunaposema tauhid al-mutabaa, mutaba'atu ar-rasul min al-a'mal al-batina au min al-a'mal adh-dhahira? Min al-a'mal adh-dhahira. Kwa tukisema kwamba tauhid al-mutabaa maana yake ni tauhid al-lughawi, yani kupokesha kumfuata kwa bwana Mtume. Hadha sababu al-awwal. Wasababu athani, sababu ya pili, tauhid al-mutabaa yadkhulu dhimnan fi tauhid al-uluhiyya. Tauhid al-mutabaa, tauhid ya kumfuata bwana Mtume, yadkhulu tab'an au dhimnan, inaingia moja kwa moja katika tauhid al-uluhiyya, kwa sababu tauhid al-uluhiyya ni ifradu Allah bil ibada, nikumbukisha Allah tabaraka wa taala bil ibada, wa anta la ta'budu Allah illa bi tariqati ar-rasul alayhi salatu wassalam. Tumeelewana sio? Hiyo ni kuhusiana na tauhid al-mutabaa. Kwa hiyo hakuna ijapokuwa imetajwa, lakini sahih anna hadha laysa qisman mustaqillan min aqsami at-tauhid. Lakini tauhid al-hakimiyya hii ililetwa na watu wa bid'a, makhawarij, khawarij al-asr, makhawarij wa asri hii, wakitaka kuwaambia masalafi wana tauhidi zao tatu na wamekosa tauhidi moja, tauhid al-hakimiyya, nayo ni kupokesha hakim, yani kiongozi wa Uislamu duniani yajibu an yakuna wahidan, ambaye anafuatwa na watu wote. Tumeelewana sio? Kadhalika hadha marfud. Idhan at-tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam: tauhid al-uluhiyya, tauhid ar-rububiyyah wal asma was-sifat. والصحيح كذلك، والصحيح ما iliyo sahihi kwamba tauhid yanqasimu ila qismain. Wanawachuoni wa zamani qasamu tauhid ila qismain, tauhid al-uluhiyya wa tauhid ar-rububiyyah. Tauhid al-uluhiyya na tauhid, wanasema tauhid fi talab wa tauhid fi al-qasd, kama anavyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah. Lakini ilipokuwa hii tauhid al-asma wa sifat, kathura kalamu ahli al-bid'a fi dhalik, wanawachuoni wa bid'a walipozungumzia sana kuhusu masala ya tauhid au mambo ya asma na sifa za Allah subhanahu, ahlu sunna fattaru bi an yaj'alu dhalika qisman mustaqilla, ahlu sunna wakalazimika wajalie kile ni kigawanyo maalum, kwa kimewekwa maalum lirraddi ala al-mubtadi'. Tumeelewana? Lakini zamani kusoma vitabu vya Ibn Qayyim, vitabu vya Ibn Taymiyyah wama qabla dhalik, tauhidi yanqasimu ila qismain. Lakini walipokuja baadhi ya ahli bid'ah na kuanza kuzungumza kwa batil, taratan bil batil wa taratan bil haqq, kama wanavyosema baadhi ya Jahmiya kwamba Allahu sami'un bila sama', basirun bila basar, qawiyyun bila quwwa, yani qawiyu lakini hana nguvu, bila quwwa. Walipokuja kuzungumza kwa batil, ndio ahlu sunnati wal jamaa ja'alu dhalika qisman mustaqillan, kwa sababu ya kuwasherehesha watu na arraddu ala ahli albid'a. Tumeelewana? Naam. Idhan at-tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam. Tumeshatoka sisi kuzungumzia tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam, lakini ahlu sunna hawafanyi jambo illa bidalili, hawafanyi jambo isipokuwa kwa dalili. Dalili gani inatufahamisha sisi kwamba tauhid inagawanyika vipengele vitatu? Tutaje adila, tulitaje katika wale darasa za mwanzo zote dalili kwamba tauhid yanqasimu ila thalatha aqsam katika Qur'an na Sunna. Ahsante. Aya inazungumzia rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lam lahu samia. Aya hii imekusanya vigawanyo vitatu vya tauhid. Cha kwanza tauhid ar-rububiyya, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma. Ndio aya fa'budhu tauhid al-ilahiyya au al-uluhiyya. Ndio hal ta'lam lahu samia ni tauhid al-asma was-sifat. Jazakallahu khair. Dalili nyingine inazungumzia taksimu tauhid ila thalatha aqsam. Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbin nas tauhid rububiyya, malik an-nas rububiyya, ilah an-nas al-ilahiyya, min sharri al-waswas. Hakuna hapa, ziko mbili hapo. Jazakallahu khairan. Sheikh anasema qul a'udhu bi rabbin nas. Naam, ziko mbili. Dalili nyingine ni muhimu, Suratul Fatiha. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anazungumzia, anasema Suratul Fatiha fiha taqsimu tauhid ila thalathati aqsam. Na aya nyingine, kuna aya moja imetaja tauhidi mbili pia, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tumeelewana? Kwa hizi ni dalili za Qur'ani za taqsimu tauhid ila thalathati aqsam. Tumeelewana? Kwa at-tauhid yanqasim ila thalathati aqsam. Tayeb. Qala rahimahullah ta'ala fadlu at-tauhid. Mlango huu almuallif rahimahullah ta'ala, mlango wa kwanza kabisa, bada almuallif rahimahullah ta'ala bidhikri fadail at-tauhid. Bada almuallif rahimahullah, muallif anaanza kutaja fadhila za at-tauhid. Limadha? Kwa nini ameanza kutaja fadlu at-tauhid? Anasema dhalika litashwiq, ili kuwatia watu hamasa ya kuwa na tauhid, kwa sababu unapokuwa na tauhid fa unapata fadhail. Qala rahimahullahu ta'ala wa qawlu llahi ta'ala, tunasoma wa qawlu llahi ta'ala au wa qawli llahi ta'ala. Wa qawlu llahi au wa qawli llahi, sawa sawa. Babu fadlu tauhid, fadlu tauhidi wa qawli llahi ta'ala.
Wa qaulu Allah ta'ala, fadlu at-tauhid wa qaulu Allah ta'ala wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Katika tafsiri ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, katika kauli yake Allah aliposema illa liya'buduni, amefasiri illa liwahiduni, illa liwahiduni. Tayeb, kwa hivyo al-ibada al-maqsuda huna at-tauhid, al-ibada al-maqsuda huna at-tauhid, ibada inayokusudiwa katika aya hii ni at-tauhid. Na aya hii inasema illa liya'buduni, sio liya'buduna, illa liya'buduni, kwa sababu kuna nuni ya wiqaya ambayo imeondoka, kuna nuni ya fi'il ambayo imeondoshwa. Hii ni nuni ya wiqaya, asili yake ilikuwa ya'buduna, ni ya'buduna, illa tungeitoa hiyo lamu ingelikuwa wama khalaqtu ljinna wal insa illa ya'budunani, ya'budunani, ilikuwa hivyo, ikaondoshwa nunu ya fi'il kwa sababu ya jazm hiyo ilikuwa kwa lamu hapo, kwa hiyo ikabakia nunu ya wiqaya, illa liya'buduni, inasemeka hivyo, illa liya'buduni, ila isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hivyo Ahlusunnati wal Jamaa wanasema kwamba Allah tabaraka wa taala khalaqa alkhaliqa lihadhihi alghayati alazima, aliwaumba viumbe majini na watu kwa sababu ya jambo hili kubwa. Na kwa upande mwingine, wallahu musta'an, kwa upande mwingine Wakristo wananasibisha Uislamu na dini ya majini kwa sababu hawaelewi. Wanasema Uislamu ni dini ya majini kwa sababu hawafahamu. Lakini Uislamu unazungumzia kwamba kuna viumbe viwili ndio mukallafun, athaqalain au athaqalani. Athaqalani aljinnu wal ins, sio mashetani. Shetani anaweza kuwa hata ni katika mwanadamu. Kwa kuna alfarq baina shetani wa baina aljinn. Kwa almukallaf, viumbe ambao ni mukallafun ni aljinnu wal ins, aljinnu wal ins. Lakini Waswahili wengi wameelewa kwamba majini wote labda ni wabaya, kila jini ni mbaya. Hapana, wako salihu aljinn, wako salihu aljinn, wema katika majini ambao walikuwa wanahudhuria hata darasa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali imethibiti walikuwa wanahudhuria mpaka darasa za baadhi ya wanawachuoni. Wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran. Kwa wako majini ambao ni wema, wako na wako majini ambao ni waovu, kama ilivyokuwa wako wanadamu ni wema na wako wanadamu ambao ni waovu. Kwa Uislamu haukubaliani na majini wala hatuendani na majini wala hatuishi pamoja nao wala hatuli pamoja nao wala wao hawali vyakula vyetu, lakini wako salihul jinni, wako salihu aljinni. Kwa Allah anasema ma khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. طيب لماذا ذكر المؤلف رحمه الله تعالى هذه الآية؟ Mlango unazungumzia fadlu at-tauhid, mlango unazungumzia fadlu at-tauhid, fadhila za tauhid, lakini muallif ameitaja hii wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Fama munasabatu albab bil aya, kuna munasaba gani baina huu mlango wa fadhila za tauhidi na hii aya? Aljawabu, jawabu ni kwamba hakuna munasaba, hakuna munasaba baina ya kutaja fadhila za tauhidi na baina ya aya hii, isipokuwa almuallif rahimahullahu ta'ala dhakara hadhihi alaya fi hadha albab ta'kidan liwujubi at-tauhid. Au nirejea tena, almuallif rahimahullahu ta'ala ameitaja aya hii katika mlango unazungumzia fadhila za tauhidi. Je, kuna munasaba wowote katika aya hii na mlango unazungumzia fadhila za tauhidi? Aljawabu la, hakuna munasaba wowote. Jawabu ni kwamba la, hakuna munasaba wowote. Lakini kwa nini muallif ameitaja aya hii? Fadhakaraha ta'kidan liwujubi at-tauhid, ta'kidan liwujubi at-tauhid. Nikiuliza swali kwa mtu ambaye yuko makini, ambaye ni mutanabbi, muntabih, sio ambaye anasinzia. Nani muntabih? Tumesema muallif ameitaja aya hii kwa sababu ya at-ta'kid, ta'kidu at-tauhid, wujubi at-tauhid. Hiyo taakidi inapatikana wapi?
Kwa sababu taakidi ni kutaja kitu ambacho kitakuelezea maneno yaliyotangulia. Jaa Zaidun nafsuhu, nafsuhu ni taakidi ya neno Zaidi ambalo tayari lishatajwa nyuma. Kwa hakuna taakidi ikiwa neno halijatajwa nyuma. Sasa wapi katika kitabu hiki muallif rahimahullahu ta'ala ametaja masala ya tauhidi na wajibu wake, alafu akataja hii ni taakidi? Hawa sieleweki. Elimu sio kusoma tu kilichoandikwa tukatarjama tukaenda zetu. Hapana. Elimu ni kumuelewa muallif rahimahullahu ta'ala, na haya mara nyingi nakuwa huyapati kama hujakaa kwa walimu ambao ni makini, huyapati. Hapa ingelikuwa wengine tushamaliza mlango mzima tushasoma, lakini sio mimi najua wengi katika nini mnajua hiki kilichoandikwa hapa kwa Kiswahili na kutarjama, au sio tena? Lakini kuelewa maana. Sasa swali langu ni ili kitu kiwe ni taakidi, ni lazima kiwe kimetajwa nyuma. Mtu anapokuambia bwana na kusisitiza bwana, tayari ameshakwambia. Sasa anakusisitizia. Na Kiarabu ni hivyo hivyo, jaa Zaidun nafsuhu, nafsuhu ni taakidi, ni taakidi ya kile Zaidi aliyotaja. Sasa hapa tauhidi imetajwa wapi mpaka hii aya itie tauhidi? Tauhidi inakuja lama dhakara Allahu sinfain min athqalain. Katika aya hii ametaja watu viumbe viwili, yani wama khalaqtu aljinna wal insa. Lama dhakara Allahu aljinna wal ins, kwamba tauhid wajibun ala aljinni wa ala al-ins. Hadha yadullu ala at-ta'kid. Hadha al-awwal. Wa-thani as-sigha, sigha ya aya iliyokuja ambayo imetanguliwa na an-nafi wama, mnifahamu wama. Lau kama Allah angesema khalaqtu al-jinna wal insa liibadati mathalan, khalaqtu al-jinna wal insa liibadati, ile maana ya taakidi katika hii sigha isingekuwepo. Kwa tunapata taakidi katika maana hizo mbili. Al-maana al-awwal min as-sigha, sigha ile wama khalaqtu al-jinna, na wala sikuwahi kuumba kabisa. Umeelewana sio? Na ya pili dhikru al-jinni fi hadha, dhikru al-jinni fi al-ayati al-karima. Kwa aya hii na fadlu tauhid laisa hunaka ايش ay munasaba, hakuna munasaba, hakuna irtibat, hakuna tarabut baina albab wa baina alaya, lakini dhakaraha almuallif rahimahullah litakid.